Serikali ya awamu ya nne iliahidi kupeleka maji katika vijiji vya Nkata, Ntemba, Kitosi, Ntuchi, Isale hadi Msilihofu na kwa gharama ya thamani ya shilingi bilioni 2.8. Je, mradi huo umefikia hatua gani? Swali hili la Mheshimiwa Desiderius Mpata linajibiwa na naibu waziri wa maji Mhandisi Kamwelwe.
Kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Desiderius John Mipata, mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Isale ulisanifiwa mwaka 2013 katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya maji kupitia mpango wa vijiji 10 kwa kila halmashauri. Mradi huu ulilenga kupatia maji kijiji cha Isale kutoka mto Nzuma. Mwaka 2014 utekelezaji wa mradi huu ulisimama kwa muda ili kufanya mapitio ya usanifu wa mradi utakaojumuisha pia mahitaji ya huduma ya maji kwa wananchi wa vijiji vya Ntuchi, Nkata, Mtemba na Msilihofu. Mheshimiwa Spika, taarifa ya awali ya usanifu iliwasilishwa na mtaalamu mshauri na kujadiliwa kwa pamoja na halmashauri na mkoa, ambapo mtaalamu mshauri ameelekezwa kufanya marekebisho ili kukidhi mahitaji halisi ya vijiji vyote. Mapitio ya usanifu yatakamilika mwishoni mwa mwezi Mei mwaka 2017 na mradi utatekelezwa katika awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji iliyoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2016 na utakapokamilika utatatua kero ya ukosefu wa maji safi kwa wananchi wa Nkasi Kusini.
Mheshimiwa Mipata.
Kwa majibu mazuri ya serikali, naomba wafanye kama walivyosema, lakini na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, mapema mwaka huu waziri wa maji alitembelea mkoa wa Rukwa na akatembelea wilaya ya Nkasi, na pia alipata nafasi ya kutembelea mradi wa Kawa. Mradi wa Kawa una umri wa miaka 6 na umetumia zaidi ya bilioni karibu 2 na karibu 3, lakini wananchi wa vijiji vya Fyengelesha, Kundi na Kalumbi hawajaanza kupata maji licha ya miundombinu yote kuwa imeshajengwa ya kupeleka maji. Je, serikali inawaambia nini juu ya wananchi hawa kupata maji mapema iwezekanavyo? Swali la pili, hivi karibuni serikali ilifunga shule ya Milundikwa sekondari na kuihamishia Kasu. Kijiji cha Kasu hakina maji ya uhakika na ya kuweza kusaidia wananchi pamoja na shule. Je, serikali iko tayari kufanya utafiti ili papatikane chanzo kizuri kitakachowezesha kusaidia shule na kijiji cha Kasu, Katani, Milundikwa na Kantawa kwa ajili ya huduma ya maji?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Injinia Isack Kamwelwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mipata.
Waheshimiwa wabunge, naona mnapiga makofi, kuna nini?
Ubingwa mchangani.
Wameingia wachovu. Karibuni sana wachezaji wa Simba na viongozi, karibuni sana. Nitawatambulisha hapo baadaye. Baadaye nitawapa nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mipata, mbunge wa Nkasi Kusini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nipongeze serikali, nimpongeze Mheshimiwa Mipata kwamba utekelezaji wa mradi wa bwawa la Kawa umekamilika. Baada ya Mheshimiwa Waziri kutembelea pale, we mwenyewe Mipata ulimshauri Mheshimiwa Waziri kwamba mradi ule si vyema uendeshwe kwa kutumia jenereti inayotumia mafuta ya diesel. Ukamshauri kwamba ni vyema tutumie umeme wa jua. Kutokana na huo ushauri wako, nikufahamishe kwamba Mheshimiwa Mipata kwamba sasa tumekamilisha usanifu na wakati wowote tutanunua umeme wa sola na kufunga pale ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Kwa hiyo ni kuahidi ni muda mfupi tu unaokuja wananchi watapata maji kwa sababu maji yapo na miundombinu yote imeshakamilika. Kuhusu swali la pili, ni kweli baada ya serikali kuhamisha shule ya Milundikwa na kuipeleka Kasu, kumejitokeza tatizo la maji pale, ikiwemo pamoja na vijiji vya Kantamwa, Milundikwa na Katani. Niagize mkurugenzi wa halmashauri husika ashirikiane na Wizara ya Maji na Umwagiliaji, na kwa sasa mtaalamu tunaye kule tayari, ili tuweze kufanya usanifu tupate chanzo kitakachohudumia hii shule ya Kasu pamoja na vijiji vinavyozunguka, ili wananchi wa maeneo hayo wasipate tatizo la huduma ya maji safi na salama.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali.